Kwa Bibi Asumini. Kesho kutwa mwaka.
Leo tumeanza kwa shehia hii ya Kikwajuni Bondeni. Kesho tutaenda shehia zingine, lakini kwa shehia hii ya Kikwajuni Bondeni tumetembelea maeneo mengi. Tumetembea kwenye nyumba zinazokaribia 40, lakini vile vile tumetembelea na maskani. Maskani wakati tunapita kwenye nyumba hizi za wazee pamoja na wagonjwa na wafiwa, pia tunapata fursa ya kuweza kusalimiana na wananchi waliopo katika maskani mbalimbali katika shehia. Changamoto kubwa ambazo tumezipokea leo kubwa ni mbili. Kwanza ni changamoto ya maji, na kwa kweli inasikitisha kwa sababu jitihada za maji tunachukua sisi kama viongozi wa jimbo kwa miaka mingi, pamoja na jitihada ambazo serikali imechukua za kuwekeza fedha nyingi vile vile, haikustahili kuwa na kilio cha maji kiwango hiki, kwa sababu sisi tumefanya kazi kubwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa. Hata hivyo, tumeshapanga taratibu na mkakati wa kuweza kufikisha changamoto hii kwenye mamlaka husika ili iweze kuchukua hatua za haraka. Lakini kuna changamoto nyingine ya barabara hii ambayo inatokea hapa Kiswandui kuelekea hapa Michenzani jumba namba 5, lakini ni faraja kwamba barabara hii sasa ipo katika hatua za utekelezaji kupitia programu mbalimbali za ujenzi wa barabara za ndani chini ya serikali ya Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Kwa hiyo tumepata fursa kueleza wananchi kwa sasa kilio hicho kinaelekea kukamilika.